Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, na mwanangu mmoja hupenda kutumia kauli ya kusema kwamba da Bongo sihami, na anasema kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea ama vitu vingi ambavyo pia vimekuwa vikifanyika na vimekuwa vikichukua headlines na kwenda kwenye trend na mambo mengi sana ambayo yanatokea. Sasa miaka kama miwili hivi iliyopita, miongoni mwa issue ambayo ilitrend pia na kuingia kwenye headlines ni pamoja na issue ambayo ilimuhusisha Janjaro, mzungumzia Dogo Janja, ambaye taarifa zilitoka kwamba amefunga ndoa ama ameoa na aliyemwoa alikuwa ni Irene Uwoya. Tunafahamu hivyo, ni miongoni mwa kitu ambacho kiliingia kwenye headlines na watu wengi sana waliweza kuzungumzia kuhusiana na hilo ama kuhusiana na ndoa hiyo ambayo baadaye ilikuja ikaenda kombo ama kila mtu alifuata ustaarabu wake na waliachana. Instagram huko huko ndo kila kitu kiliweza kufanyika ama kila kitu kiliweza kuendelea. Juzi amemvalisha pete ya uchumba sasa mpenzi wake wa sasa ambaye yuko naye na kuweza kueleza mipango ya ndoa pia ambavyo imekaa na vitu vingine kibao ambavyo vinaendelea ama vitu vingine kibao ambavyo vitafanyika. Nitakufahamisha hapa kuhusiana na kile ambacho Janjaro ameweza kukifanya. Jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa umejitengenezea mazingira ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa bana kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye 255, bila kusahau kodi za 255. As usual, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, msemo wa mwanangu anasema kwamba yeye Bongo hawezi kuhama na ni kwa sababu ya vitu kibao ambavyo vinaendelea. Ni true kwamba kuna matukio mengi ambayo yanachukua nafasi ama yamekuwa yakiendelea na watu maarufu sana sana yamekuwa yakiwagusa ama wamekuwa wako kwenye mstari sana wa kuweza kuzungumziwa kulingana na vile ambavyo wanakuwa wana vifanya. Miaka kadhaa kama miwili hivi imepita, Janjaro aliteka headlines na aliingia kwenye trendi baada ya kuweza kutangaza kwamba ameoa na ama amefunga ndoa na Irene Uwoya, ambayo kwa taarifa ambazo zilitoka kipindi kile kwamba alibadilisha mpaka jina ama alichange jina ambalo alikuwa analitumia Irene Uwoya, na baadaye akawa anaitwa Bi Sheila kama ambavyo tulikuwa tunafahamu ama kile ambacho pia kiliwahi kuzungumzwa kuhusiana na mahusiano hayo. Lakini ilikuja baadaye vikazungumzwa vitu vingi na kusema kwamba ile ndoa haikuwa blessed kwa sababu kuna upande hivi ulionekana kuweza kususia na mambo yakaenda hivyo. Lakini kuna wengine ambao walikuwa wakizungumza na kusema kwamba inawezekana ilikuwa ni tension ya jambo fulani ambalo alikuwa anataka kulifanya ama aliamua kuweza kuweka watu tu attention na kile ambacho kilikuwa kina fanyika. Kwa kila mtu alikuwa na comment yake. Kuna wale waliokuwa wanasema kwamba Irene haendani na Janjaro. Kwa hiyo yote kwa yote, lakini unaambiwa mapenzi siku zote huwa hayachagui wala hayaangalii. Popote pale mtu anaweza akajikuta tayari ameshakwisha kuzama na amekaa humo ama anaishi na huyo ambaye atakuwa wamependana. Sasa baada ya vitu vyote hivyo kuendelea ama baada ya vitu vyote hivyo ambavyo vilishakwisha kupita, sasa tunavizungumza. Lakini jana Janjaro miongoni mwa issue ambayo ilizungumziwa ama imekwenda viral ni ile ya kuweza kumvalisha tena pete ya uchumba mpenzi wake wa sasa ama baby mama ambaye yuko naye kwa sasa hivi kwenye mahusiano, ambayo hii ilifanyika kama surprise ama alimfanyia surprise.
Na ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Janjaro. Yes, kumbukumbu zangu ziko vizuri. Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Janjaro, kama sio Janjaro, yes, ilikuwa ni ya Janjaro. Na baada ya hizo ambazo mambo hayo ambayo ilifanyika ni pamoja sasa na hilo tukio la kuweza kumvalisha pete mchumba wake huyo ambaye wako naye sasa hivi kwenye mahusiano. Na ukizingatia tupo kwenye msimu adhimu wa wapendanao ama mwezi wa wapendanao, Valentine ndo hiyo inakuja, na Janjaro ameendelea kuonyesha penzi wazi kwa mpenzi wake Queen Lina, ambaye imeelezwa kuwa Janjaro amemvisha pete ya uchumba mrembo wake huyo, na anatarajia sasa kuweza kumoa ama kuweza kufunga naye ndoa kama mambo yatakwenda vizuri ama kama kile ambacho kimepangwa kuweza kutokea basi kinaweza kikatokea. Hiyo ilifanyika juzi wakati Janjaro ama wakati Dogo Janja alivyokuwa akisherekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na akaamua kuweza kufanya surprise ama akaamua kuweza kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake. Na by the way, video zilisambaa na alionekana ama wanaonekana wako kwenye boti hivi, alafu jamaa akatoa ile pete na kuweza kumvalisha na akafurahi mrembo mwenyewe ambaye alikuwa anavalishwa pete hiyo. Kwa hiyo ni tukio ama ni issue ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana na imeenda viral, na kila mtu pia alikuwa akizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea ama kile ambacho aliweza kukifanya Janjaro. Sasa watu wengi wanasubiria kwamba ni step ipi sasa itakayofuata baada ya hii ambayo ameanza nayo Janjaro ya kuweza kumvalisha pete, na je, kuna kingine ambacho kitafuata? Tafahamu pia ama Janjaro pia atakuwa akitufahamisha kwa namna ambavyo mambo yatakuwa yakiendelea, lakini pia mimi nitakuwa niko karibu zaidi kuweza kufuatilia ama kuweza kutazama kile ambacho kitakuwa kinafanyika. Na sasa hivi inaonekana imekuwa ni trendi ya wasanii wengi pia ama watu maarufu ambao wanaingia kwenye mahusiano serious ama wanaingia kwenye taasisi ambayo ni ndoa. Ndoa mara nyingi imekuwa ikiitwa hivyo kwa sababu ya vitu vingi ambavyo viko mle ama vitu ambavyo vinapatikana kule kwa namna ambavyo pia vimekuwa vikizungumziwa, lakini wengine wakionekana kama kuikacha hivi ama kuamua kuweza kukimbia na kuonekana kabisa kwamba mambo ya kule ni magumu ama mambo ambavyo yanaonekana huku nje ni tofauti kabisa na ndani yalivyo. Na hiyo ilithibitishwa pia na msanii Stamina ambaye alitangaza ama aliweka wazi kuhusiana na ndoa yake kuweza kuvunjika ama mahusiano yake yeye pamoja na mke wake kuweza kuvunjika, na aliandika ngoma ambayo pia mistari yake inaelezea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano hayo ya ndoa, na pia yuko mbioni Stamina kuweza kuandika kitabu kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea, lakini akaweka wazi na kusema kwamba sio kwamba ameimba basi ndo watu wasiingie huko, hapana, hajawashauri hivyo. Kwa hiyo Janjaro pia yuko free kabisa kuweza kuingia huko, alafu tuone pia maisha yatakavyokuwa ama tuone kile ambacho kitakuwa kinatokea ama kile ambacho kitaendelea kuhusiana na mahusiano hayo. Hiyo ni taasisi kubwa sana kama ambavyo umekuwa ukiambiwa ama kama ambavyo wengi wanazungumza na kuona kabisa kwamba ukiwa unaingia huko unahitaji kuwa umeweza kukamilisha vitu vyako, alafu sasa ukiingia rasmi basi kila kitu kinakuwa kimekwisha na unatakiwa uwe mtulivu sasa na kuweza kufuata yale ambayo unatakiwa kuweza kuyafuatisha. Kipi ambacho kitatokea ama kipi ambacho kitaendelea, make sure unakaa karibu na mimi ili niweze kukufahamisha, ama nitakuwa wa kwanza kabisa pia kuweza kukufahamisha. Je, ni send off ndo inayofuata au harusi moja kwa moja? Pengine inawezekana ikawa hivyo mwaka huu au mwakani pia, vyovyote vile au chochote kile ambacho kitakuwa kimetajwa, basi nitahakikisha kwamba pia nakutajia ama na kufikishia kwa ukaribu zaidi. Hapa ndo Bongo, matukio mengi sana ambayo pia Yanaendelea. By the way, kila lenye heri kwa Janjaro yeye pamoja na mpenzi wake kwenye hatua hiyo nzuri ambayo wameifikia ama hatua ambayo wameweza kuipiga kuelekea kwenye hatua nyingine. Una mtazamo gani ama maoni yako ni yapi? Pita hapa alafu acha maoni yako, mimi nitakuwa nafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Jiweke karibu pia ili unafikiwa nazo kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending. Una kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, unaweza kunicheki pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram peke yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.